Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakakusanya kusanyiko mbele za mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake. Mungu amesema kauambie, hajasema kaupige. Sikiliza Mungu alichojibu. Akaupiga tena, sio mara moja, hasira za Musa akaamua kupiga mara mbili. Kuna mambo utayafanya na yanaweza akawa ni miujiza kwa watu, lakini sio Mungu alichoamua. Akapiga mara mbili, maji yakatoka mengi. Mungu amesema kauambie mwamba. Sasa Mungu anajipinga. Kauambie mwamba. Yeye akakusanya, akachukua fimbo akatandika, akatandika mara mbili. Mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Ndio sana. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi. Ndio maana tumesema imani ya mtu iko kwenye nini? Tuseme utii wa mtu uko kwenye imani ya mtu. Kwa kuwa hamkunitii mimi ili kustahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Musa na mwenzake jangwani wakaisha kuiona kwa mbali, bye bye Kanaani. Bwana asifiwe sana. Hautaingia mbinguni kama hutatii. Huyu alikuwa anafanya kazi ya Mungu hii. Alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Mungu kasema kauambie mwamba, yeye akautandika mara mbili. Kwani umeona maelekezo ya kutandika mara mbili mwamba? Yeye akautandika mara mbili. Alivyoutandika mara mbili katoka maji, lakini hautaingia. Na ndio maana sema siku ile kuna watu watasema, mbona Baba nilitoa pepo kwa jina lako? Mbona Baba nilitandika mwamba mara mbili maji yakatoka? Unataka kuniambia aliyetoa maji ni nani? Baba, mimi naingia mbinguni, mbona nilitandika mwamba mara mbili? Kama ungekuwa sio wewe, si asingetoka. Bwana asifiwe sana. Kuingia mbinguni ni utii, na ndio maana tunaitwa kondoo wa Bwana, manake walionyenyekea, walioinama kwa mapenzi ya Mungu.
Amina.
Wameinama, sio kama mbuzi. Mbuzi unaweza ukatandika ukatoa pembe, ukatoa pembe akarudi tena kula mahindi, ukatoa pembe la pili akarudi tena kula mahindi, ukakata mguu wa kwanza kuvunjika mguu, anarudi tena. Yaani sio baada ya siku tatu, baada ya saa, huku maumivu ni makali, kanarudi. Mbuzi hawana utii, kichwa kiko hapa, ujanja mwingi. Lakini kondoo aliyetii na amenyenyekea.
Amina.
Na Mungu atatenga kondoo na mbuzi. Haleluya. Kwenye msafara wa kondoo na mbuzi wamo, sio JIT, na mbuzi wamo. Akasema ufalme wa Mungu ni kama juu yaliyotupwa kwenye maji likatoa samaki, lakini pia konokono na nini walikuwemo kwenye shamba la Mungu. Ilipandwa ngano, lakini kuna jamaa alikuja akapanda magugu, na Mungu hakusema yang'oeni kwanza, yaacheni siku ya mavuno. The day God coming here, anakuja kubeba walio wake. Hapo ndo unagundua magugu ni nani. Wewe ni magugu au ngano? Mwangalie jirani yako, afu muulize wewe ni kondoo au mbuzi. Afu mwangalie vizuri, anafanania na kondoo kondoo au ni mbuzi? Afu kute beberu bishi, beberu kabisa, bishi bishi. Mwangalie vizuri, usimwone aibu, mwangalie, huenda ni beberu lililojifunika ngozi ya kondoo. Mwangalie vizuri.
Huyo ni kondoo kweli huyu? Unaona anakonea hivi. Mwangalie vizuri. Muulize wewe ni kondoo au mbuzi? Mwambie jirani, jirani, tuambiane ukweli. Wewe ni kondoo au mbuzi? Anasemaje? Ye ni mbuzi kweli kweli au ni kondoo kweli kweli? Yuko kwenye kundi lipi? Kundi la kondoo. Sasa unajua kondoo wanavyokuwa? Kondoo sio wajanja hivyo. Kondoo sio wajanja wajanja. Kondoo hawaishi kwa janja janja. Bwana asifiwe sana. Kondoo hawako na vichwa viko juu juu na mapembe yako tu hapo. Kondoo ni watii. Na ndio maana hata Yesu Kristo anasema mwana kondoo wa Mungu. Haimaanishi Yesu Kristo ndo mnyama, no. Yesu Kristo amepigwa kwenye alama ya kondoo, kwenye picha ya kondoo, kwa sababu ni mtii na amenyenyekea. Bwana asifiwe sana. Kwa tunasema kwa habari ya utii na unyenyekevu, yale Mungu ameagiza umeyatii na unayafanya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Naomba tusogee tena, mtumishi wa Mungu. Namna gani tunaweza kuepuka ukaidi au kutokumtii Mungu? Namna gani tunaweza kuepuka ukaidi au kutokumtii Mungu? Namna gani? Bwana asifiwe sana. Namna gani? Cha kwanza anasema mrudie Mungu. Mrudie nani? Mungu. Yeremia 3 mstari wa 12 mpaka 14. Mrudie Mungu. Kuna majira ukikaa na kujitafakari unayaona maisha yako yako kwenye shida nyingi sana, yako kwenye matatizo mengi sana. Sasa kama kuna matatizo mengi na shida nyingi na umefanya vitu vingi tofauti, rudi mbele za Mungu. Jipime halafu jitafakari, rudi mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama inavyosema Yeremia 3 mstari wa 12, nenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sita kutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana, yaani umetenda kinyume cha yale Mungu ameagiza. Mungu wako na njia zako, Mungu wako na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti. Wageni manake dhambi na vitu vyote vya ufalme wa giza, wale ni wageni. Anasema chini ya mti wenye majani mabichi, wala hukutii, hamkutii sauti yangu, asema Bwana. Rudini, mwambie mwenzako rudi. Enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitawatwaa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa mmoja, nami nitawaleta hadi Sayuni. Bwana asifiwe sana. Rudi mbele za Bwana, geuka moyo wako, uangalie Yesu, utamtii tena. Ukiangalia ukajipima, mengi umeasi, mengi umefanya tofauti, lakini namna gani unaweza tena ukatengeneza? Rudi kwanza, tambua makosa yako, usijifariji, usijipe garantia kusema I'm okay, kwa sababu shida zitakayemkuta ni wewe. Rudi mbele za Mungu, moyo wako urudishe, amua tena kumrudia Mungu. Utakapogeuka, Mungu anasema nitakupokea, sitaishika hasira yangu milele. Maana yake kwa lugha nyepesi, atagairi Hasira yake juu yako, atakaili mabaya aliyokuwa ameyakusudia, ameyaruhusu juu yako, atafanya neema tena, kibali, na atakupokea tena. Bwana asifiwe sana. Cha pili, mtii Mungu, usiogope watu. Mtii Mungu bila kuogopa watu, watakuonaje au wanasemaje. Kuna majira unaishi kwa sababu watu wamesema. Anazungumza Sauli kwamba ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Mara nyingi kuna sehemu inabidi tufanye kulingana na mapenzi ya Bwana, lakini unaanza kufanya discussion na majadiliano kwamba inakuwaje, itakaeje, nitafanyeje. Bwana asifiwe sana. Haipii utii kama neno la Bwana linavyosema. Bwana asifiwe. Utii kama neno la Bwana linavyosema, sio kwa kuangalia watu, sio watu watanionaje, sio watu wanasemaje. Yuko aliyetazama watu wanasemaje. Sauli, unajua kilichotokea, akamkosa Mungu na watu waliokuwa wanawaogopa akaondolewa juu yao kuwaongoza. Bwana asifiwe sana. Umewekwa mahali, hata kama utumishi uliowekwa ndani yako ni kwa ajili ya hao watu, fanya kile Mungu alichosema, sio watu wanachoona. Sema Mungu anachotaka useme, sio watu wanachotaka kusikia. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Fanya yale Mungu ameagiza, fanya yale Mungu amesema. Jamani, haleluya. Jambo la tatu, acha kusaminisha utii na vitu vya samani. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa kwa dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Mwambie mwenzako ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Inaonekana mafuta ya beberu kipindi hicho watu wanayafurahia sana na ni ya thamani. Mungu anasema ni bora kuliko dhahabu, ni bora kuliko kazi unayoifanya, ni bora kuliko chochote na fedha. Kwamba huu muda nikienda ibada hii hela nitaikosa, mteja akija. Hata kufananisha utii na vitu vya kuharibika, hata kufananisha utii na kazi unayoifanya. Hata
Amina.
unajua ni siku ya lazima nikatafute hela. Mungu amekwambia na unasikia sauti ya Mungu, na kusii kwa sauti kutoka kwa Mungu. Acha kusaminisha utii na dhahabu, acha kufananisha utii na fedha, acha kufananisha utii na kazi, acha kufananisha utii na kazi, acha kusaminisha. Unasema kutii ni kama kuchukua hivi vinono, bora hivi vinono. Utii ni bora kuliko vitu hivyo vyote. Bwana asifiwe sana. Najua unaweza ukakaa kwenye mjadala ukaanza kumwambia Mungu, kumshauri Mungu kwamba unajua Mungu, kama nikienda sasa kufanya hiki, si bora nifanye hiki kwa muda huu, sawa. Lakini unajua kitakachotokea, Mungu amesema hapo hutasikia sauti tena nyingine. Anasubiri utii, na shetani naye yuko hapo anasubiri na anakushawishi ukaidi. Na walio wengi huwa upande wa nini? Malizia, upande upi? Huwa wanakaidi. Kwani Kaini aliambiwaje? Aliambiwa, kwani sinawezekana kufanya vema zaidi ukapokelewa? Angalia, angalia sana, kwa sababu utakapotii Shetani yuko hapo, dhambi ipo hapo ili kushinda, na watu wengi inawashinda kwa sababu wanafikia wanaanza kufananisha na kusaminisha utii na vitu walivyonavyo, utii na kitu wanachokifanya. Na Mungu anasikia, anasikia kabisa, anaambiwa na Mungu, fanya kitu fulani, nenda ibada, anasema siendi. Muulize matokeo yake, muulize jirani yako, matokeo uliyapateje? Muulize matokeo uliyapateje wewe? Bwana asifiwe sana. Usisaminishe utii na vitu.